All in all, watu wa subscribe kwenye YouTube channel yangu au sio bana, Baba Levo it's good, au nenda kwenye Instagram yangu official Baba Levo, angalieni kazi zangu na achia ngoma nyingine soon as possible. Subscribe ili uweze kuwa wa kwanza kupata mangoma yangu. Mimi naitwa Baba la Baba, Mheshimiwa D Moko D1 au sio bana. Tane YouTube.
Kama nilivyokuambia, leo tutakuwa na Baba Levo katika viwanja hivi vya Sabasaba jijini Dar es Salaam na tutafahamu mengi. Moja kati ya vitu ambavyo tutafahamu ni nini ambacho kimemleta hapa, na tunajua ni mwezi ambao ni wafanyabiashara kuja kuonyesha kile ambacho wanacho. Sasa mimi nisikupotezee muda sana, wacha ninyofoke na mzee wangu hapa Levo.
Ni kweli naitwa Balevo Ba, mtaalamu fundi manyumba, Baba Levo, baba la baba, au sio bana.
Hatari.
Na kwa kifupi tu ni kwamba niko hapa Sabasaba kwa sababu ya kusupport biashara ya mwanangu Shishi Food, Shishi Trump, Shilole, ambayo tumekuja kama Shishi Gang kuhakikisha tuna support michakato yake. Au sio bana, kwa sababu Zamaradi amefanya kitu kikubwa hapa kukutanisha mastaa tofauti tofauti. So sisi tuko upande wa kusupport upande wa Shilole kama mwanangu.
Nataka kujua karibu wako na Shilole ulianzia wapi na ulikujaje, manake naona nyinyi mmeshibana sio poa yani.
Ni kweli sisi ni marafiki so bana, na tumekuwa ni marafiki kwa kipindi kirefu sana. Lakini yale mara ya kwanza mimi kukutana na Shilole nilikutana naye kupitia kwa Linex Sunday Mjeda. So bana, baada ya hapo sasa Linex ikaonekana urafiki wao ukafa, kwangu kaendelea, mambo yakaendelea. Mwijaku tulia kwanza na kudai hela zangu. Na nilichokigundua Mwijaku kwamba hautapata kura hata moja Kazura mimba.
Kwa nini? Bwana ndugu yangu tutachuana. Mimi nipo Kazura mimba na kesho kutwa na
Mama, niko hapa naongelea mambo yako hapa.
Hapana, anajivutia huyu.
Hamna, Wewe uko Kazura mimba sio mbaya.
Tutashindana.
Kazura mimba unapata.
Na Nipe mkono.
Kazura mimba unapata kwa sababu kwanza ngoja nikwambie kitu kimoja chepesi. Ni lazima tupate wabunge ambao watakuwa wanakimbiza mji, mji unakimbia. Huwezi kupata mbunge mzee amezeeka, kazi yake ni kunywa kahawa, haiwezekani wabunge hivyo.
Kabisa.
Kwa hiyo mimi kwa upande wangu, mimi na wewe tuko vyama tofauti, lakini mimi nakuombea upate, au sio bwana, kwa sababu najua ukipata tutasababisha mji wetu utafanya utanyanyuka.
Kabisa. Nashukuru, nashukuru. Tutauinua na uzuri sisi tunarudi nyumbani, sisi wote tunarudi nyumbani.
Kazura mimba inaongozwa na Mwijaku. Sawa.
Tukirudi nyumbani tunaenda kuongeza nguvu. Mimi na wewe nikuombee ndugu yangu tukutane Dodoma, maana mimi uhakika mwezio Dodoma lazima.
Mimi sina shaka kwa sababu mimi Kigoma mjini hamna mtu ananiweza.
Kwa ngoja kiukweli kwa ulioyafanya Kigoma mjini, sio mimi japo mimi na wewe chama tofauti, ila ulichokifanya Kigoma mjini hasa kwa wakina mama wa shambani, kiukweli mimi pale na appreciate.
Ni kweli. Yes. Yes. Biashara imeisha. Soko la jioni limefunga hesabu yote.
Nakwambia pale kwa sababu nina ndugu zangu dada zangu hawanisumbui sasa hivi.
Wanafanya biashara pale.
Ngoja zamani kwa kidogo kaka kaka.
Majako wanakupa campaign manager. Baba, mimi nitakuwa campaign manager kwako na wewe uweje kwangu.
Limeisha hilo. Jamani, endelee naye ndugu yangu, endelee naye.
Basi hamna shida.
CCM oye.
Oye, ACT oye.
Oye, safi safi safi.
Hamna shida baba. All in all it's good, it's good. So tumekuja hapa kwa ajili ya hiyo ku support business ya kwanza kitu cha kufanya Zamaradi, lakini pia kusupport Shishi Food. Yeah, yes. So mimi na Shishi tumeanza muda huo, alikuwa na Linex, baadaye tukaja tukakutana naye, tukakutana naye kama ni kama tukaendana, lakini pia mimi niliona Shilole kwangu mimi ni opportunity. So nilika lazima niitumie kwa sababu mimi nilikuwa bado sijashika makali. Kwa hiyo lazima nitumie opportunity kwa ajili ya kusogea. Na that why sasa tumekwenda, mwisho wa siku tumekuwa sasa ni undugu umekuwa kwenye damu kabisa.
Tukibakia hapo hapo kwa Shishi, naona katika ngoma yake ya Pindua Meza nasikia 95% umehusika pale. Ile ni la kweli?
Yes, ni kweli mimi nimeandika ile ngoma karibia yote, soba Mpindua Meza, na sio ile tu Shilole, na mangoma mapya mengi ambayo nimeandika sasa hivi yanakuja, ambayo yana uwezo mkubwa, yani atafanya vitu ambavyo tofauti, kwa sababu mimi nambadilisha kutoka kwenye yale mambo ya apige madude au soba na afumue. So naamini watu wasubirie tu, watashuhudia vitu ambavyo ni vikubwa kutoka kwa Shishi Food. Shilole ni mtu mwenye upendo sana, ni mtu ambaye anajituma. Hata hivi angalia, juzi tokea msiba tumeenda mpaka huko wapi Morogoro, katoa gari yake kaweka mafuta full, gari ndogo hiyo hapo nyeusi, umeona bana, ni gari ndogo. Sisi tulikuwa tunajua ni Morogoro mjini, lakini kumbe Huko kwa kuna Babu Tale huko ni chocho vibaya mno. Nini kama ukifika Morogoro mjini utoke tena kama Dar es Salaam uitafute tena kama Kibaha.
Yeah.
Alafu ni barabara ya vumbi, ni mashimo na kila kitu. So tumetumia hiyo gari tumeenda mpaka kule. Yaani kutoka Morogoro mjini mpaka kufika kwa kina Babu Tale nimegonga njiani kenge 7.
Yeah.
Umeona bana? Kenge zilikuwa zinavuka ni uone kama ni porini. Kwa sababu tumechakata pori. Kuna sehemu nilikuwa napiga tuta. Sidiria Shilole, sidiria imetoka imetoka kwenye sidiria. Ziwa linatoka kwenye sidiria na barudisha ziwa. Tunaenda. Umeona bana, mwisho wa siku ni kwamba tumefika tukafanya. Kwa hiyo angalia mtu ambaye anaweza kujituma hivi, ni mabinti wako wengi sana, lakini ni yeye peke yake katika watu wote, mtu ni yeye peke yake ambaye amewasha gari yake. Tunaenda paka huko. So ni mtu mwenye upendo. So that's why niko hapa.
Tukibakia kwenye hilo swala la msiba, nataka kujua uliopokeaje msiba mara baada ya kusikia mke wa msanii mwenzenu ama meneja wa sanaa hapa nchini amefiwa na mke wake. Nataka kujua ulijisikiaje mara baada ya kusikia.
Mimi nilisikia unyonge, japokuwa sijawahi kukutanaga na huyo mama sehemu yoyote wala sijawahi kufanya naye chochote au soba, lakini kwa sababu ni mke wa rafiki yake na rafiki yangu, sababu Babu Tale ni rafiki, ni bosi wa Rayvanny, bosi wa Diamond, ambao Diamond na Rayvanny ni marafiki zangu, so nikaubeba kama wangu, kwa sababu nimeona ndugu marafiki zangu wanahuzunika, tunahuzunika pamoja.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa sababu ndio maana tumeshiriki kwa pamoja, tulikuwepo hapa da, lakini tukasafiri kwa pamoja na Shilole mpaka tumefika huko Morogoro huko sehemu panaitwa Mkuyuni. Ni mbali kila kitu ni mbali. Ukitoka hapo kwa Babu Tale alipo kwenda kuzika milima, ukitaka ukiambia nikachukue tu maji hapo nyuma ni mbali, yani kila sehemu ni mbali.
Yeah.
Lakini all in all tumefanya, tumemaliza. Sasa hii inaonyesha kwamba ni lazima na wao siku ikitokea majanga Kigoma waende Kigoma, hamna kusema Kigoma ni mbali.
Tunataka kujua labda mna mpango kuweka kikundi chenu cha sanaa cha waimbaji wa mziki kama vile walivyo wana vikundi wa waigizaji walivyo na vikundi vyao. Endapo labda mmoja amepata tatizo na kuta wanaungana wote. Nataka kwenye upande wenu wa Bongo Flava.
Mambo ya vikundi yanaga maana. Mambo ya vikundi navyo yanakuwa ni mambo ya ovyo ovyo, kwa sababu mwisho wa siku unaweka kikundi, mnagombana, mnamwamini mtu kama labda ashike hela, labda sijui nani, labda unaweza kukuta labda hata huyu Mwijaku ashike hela anachokomeka nazo inakuwa ni utata au so, ni mambo ya ovyo ovyo.
Yeah.
Lakini all in all ni kwamba kama inatokea tatizo tunakutana, tunamaliza tatizo, kila mtu ashike njia yake, kila mtu ajijue.
Yeah.
Mambo ya vikundi, kumkabidhi mtu hela, hayo ni matatizo. Labda mwasibu niwe mimi, kwa sababu najiamini nafsi yangu.
Unaamini hilo?
Wanipe hela za misiba za nini na nini nizitunze. That is, yeah.
Sasa katika issue ya Diamond na Rayvanny tunaona ushafanya ngoma na Rayvanny. Tena ngoma ambayo iliitika sana.
Yeah.
Yeah.
Nimefanya na Rayvanny ngoma inaitwa Zipo. Zipo ambayo nimefanya chorus Zipo mpilile papa.
Papa ile iliitika sana.
Zipo mpilile, yes. Na
Nataka kujua pengine labda unategemea kufanya ngoma na Diamond Platnumz kwa sababu watu wengi wanatamani kukuona katika ngoma Diamond kwa sababu wanapenda ule ucheshi wako na vitu vingine kama.
yeah, ni kweli. Mimi muda wote mimi nachokifanya natafuta namna ya kufanya ngoma na Diamond, kwa sababu Diamond ni msanii mkubwa duniani na Afrika au so bana.
Yeah, of course.
So ukipata nafasi ya kufanya naye ngoma ina maana itasogea kote huko. Umeona bana. So all in all, kwa upande wangu mimi naona nikipata nafasi ya kupiga naye ngoma itakuwa ni vizuri, lakini tayari tushafanya kazi. Kwa kifupi ni kwamba ni wao tu kuiachia. Yes.
Baba Levo, tukibakia hapa kwenye hiyo issue ya Bongo Flava, tunamuona kuna mtoto mpya pale ya WCB anaitwa Zuchu. Zuchu ni mmoja kati ya mtu ambaye ana ukaribu na wewe kwa sababu ni mmoja kati ya watu ambao wana ukaribu na WCB. Ukiwa kama mmoja kati ya mkongwe wa Bongo Flava hapa nchini, unamzungumziaje Zuchu?
Aliyekwambia mimi na ukaribu na Zuchu ni nani? Yaani unabuni swali alafu unaleta vitu vya uongo.
Kwa sababu tunajua wewe ni mmoja kati ya watu ambao karibu na WCB.
WCB ndio ukiwa karibu na WCB ndio lazima ukaribu na Zuchu.
Yeah, kwa sababu najua lazima pale kuna vitu unavifahamu viwili vitatu pale.
Haya
Nataka kujua, tumeona mabadiliko ambayo ameleta katika game la Bongo Flava. Baada ya kuleta tumeona pia na Harmonize naye alitambulisha msanii wake anaitwa Ibraah. Katika ile issue ya Ibraah tukaona Zuchu amepandishwa. Watu wakaanza kuongea kwamba Diamond anataka kumfanyia Harmonize fitina ili watu kwa mtaani wanavyosema ya kwamba wakataka kumfanyia Ibraah fitina ila sikuwa na vitu vingine kama hivyo.
Ni watu au ni wewe ndio unasema?
Ili ukiwa kama mmoja kati ya msanii ama mtu ambaye anatamani kuona muziki wa Tanzania unakuwa, wewe unalisemeaje hili?
Mimi kwa upande wangu kwanza sijawahi kusikia Diamond anasema ati anamzuia Ibraah asikue. Hiyo ni ubunifu tu wa maswali yenu ndo mnafanya kuendeleza vitu kama hivyo. Ibraah anaimba, Diamond hawezi kumkata ulimi. Diamond hawezi kwenda kuziba masikio watazamaji wa YouTube Au wakafumba macho watazamaji wa YouTube wasiangalie.
Yeah.
Haiwezekani. So kwa mimi ninavyoona mnabuni maswali tu ya kuweza kuonesha kama Diamond anafanya hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa mimi ninavyoona Ibraah aimbe, aposti madude yake, Zuchu aimbe, aposti madude yake, hiyo ndio changamoto ya game. Lakini sio kwamba eti kwa sababu eti Ibraah ametambulishwa eti Zuchu asilete. Sasa kwa nini? Yaani kwa hiyo Ibraah ndo ambanie Zuchu. Haiwezekani. So acha Harmonize ampromote msanii wake, Diamond ampromote msanii wake, biashara imekwisha.
Ndio. Yes.
Ngoja mimi nikwambie kitu kimoja. Mimi umeona mimi nishawahi kuahirisha kuachia nyimbo zaidi ya mara 9 baada ya kuona maana kama vile nikitaka kuachia nasikia kama sijui Harmonize anachia dude lake. Nikitaka kuachia nasikia Rayvanny na Diamond wanaachia dude. Nikitaka kuachia nasikia, kwa hiyo inabidi ufiche kwa sababu wewe una nguvu, unasubiria upate upenyo ili ukiachia uwe peke yako. Sasa hivi nimeona haviwezekani.
Yeah.
Ukiachia na mimi naachia.
Yeah. Uelewe.
Vitakutana huko huko juu kwa juu, vitagongana, kama wakongo utakufa vife, basi biashara imeisha. So ni namna tu ya kila mtu anavyojitengeneza. Lakini sio kusema eti kwa sababu eti Ibraah ametambulishwa eti ndo nanili Diamond hakutakiwa kumtambulisha Zuchu. Hiyo ni mnabuni swali la uongo.
Sawa sawa. Tukiachana na hiyo issue ya Yes No, ni kati ya ngoma yako ambayo watu wengi wameipokea kitofauti, wameikubali na wakutegemea kwamba kwa kimya ambacho kilichokuwepo ungeweza kurudi katika style ile.
Yeah.
Industry ya Bongo Flava umeingilia kiupya zaidi. Nataka kujua zile idea ulikuja nazo.
Ni kweli. Na kwanza kabisa nimeachia nyimbo mbili mfululizo.
Yeah.
Nimeachia High na Low au sio bana, ambayo imefanya vizuri sana.
Yeah. Yeah. Sana.
Baada ya hapo nimeachia Yes No, na baada ya hapo tena naachia, yani ni kwa sababu tu mke wangu amenizuia, lakini kesho nilikuwa nataka niachie dude lingine tena.
Yeah.
Umeona bana, na linaitwa hivyo hivyo tena. Au sio bana, lakini sasa inaonekana twende tumalize sio, lakini mimi naona kama nyimbo haziwezi kujizibia kwa sababu kuna watu wanaachia nyimbo 5 6, Rayvanny kaachia Flowers, Zuchu kaachia sijui IP, sijui Nandy kaachia sijui vitu gani gani. Ni kuachia tu madude. Na mimi kwa upande wangu naona tabii tu niachie. Nataka ni mke wangu kwa sababu ndo anayenishauri, mmoja kati ya washauri, baba bwana usiachie, tuvute kwanza gap kidogo.
Yeah.
Lakini kwa kifupi ni kwamba mimi nataka niachie bunduki nyingine tena.
Tubaki kwenye issue ya Yes No, nataka ile idea ilikujaje?
Yes No ni idea ambayo nilitaka watu wafurahi, watu wacheke, lakini beat ichezeshe.
Yeah, nakwenda.
Yaani mtu anacheza huku anacheka. That ni kufurahisha peke yake. Hamna vitu, hamna kitu chochote serious mle ndani. Ni uchekeshaji na kuburudisha basi.
Tumeona umeingia kwa asilimia kubwa katika muziki wa Bongo Flava na pia ni mwanasiasa ambaye unakubalika pia sana pale Kigoma.
Yes, yes.
Nataka kujua labda siasa itaathirika na muziki wako ama ni muziki utaathirika na siasa ama 2020 utokee kabisa.
2020 nakiamsha kama kawaida, nafanya siasa. Nimeshafanya siasa kwa kipindi kirefu, miaka 5 sasa. Nimeshafanya vitu vyangu Kigoma, nimepata gap, nimekuja kufanya music pia. Narudi tena kwenye siasa, nafanya siasa. Nitapotea tena kama miaka 2 kwenye game ya muziki wakati nafanya siasa, baadaye nitarudi tena. That is. Kwa ndo maana natoa mangoma mengi ili yaweze kudumu kwa hiyo muda wote ambao nitakuwa nafanya siasa.
Haoni kama kukaa kimya na mashabiki zako bila kukusikiliza kwa muda mrefu?
Ndio maana natoa manyimbo mingi mtangazaji, natoa mangoma mengi ili yadumu. Manyimbo yakiwa mengi, huyu atasikiliza, huyu atasikiliza, atasikiliza, yatakuwa yanajiendesha, ataweza kusurvive. Yakifa hayo manyimbo nitatoa mengine kwa sababu mimi na manyimbo zaidi ya 100. Kwa hiyo ni kuyatoa tu kwenye library, kama wanaachieni na haya mengine 30 yakawavuruge huko.
Na katika kuiachia unachia katika mfumo wa album ama moja moja?
Video album siwezi kuachia sasa hivi kwa sababu sina wateja. Wateja wa kununua album sina. Huwezi kuachia album, ni kiherehere tu cha msanii kujifanya naachia album, hana wateja. Wakazi unaachia album, unapeleka wapi album? Kwa sababu lazima nitengeneze kwanza wateja, nitengeneze fan base ambao nikiitoa album wataenda kununua.
Yeah.
Kwa sababu sasa wewe ndugu yangu huna wateja, unaachia album na atanunua. Au sio bana? Kwa hiyo ni kujisumbua kichwa. All in all, for me nitaendelea kuachia single to single. Au sio bana? Kama nitaachia manyimbo matatu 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 matatu, lakini sio album. Mpaka nione kabisa kama nimekamata sasa, kama nikiachia album watu watanunua.
Yeah.
Hapo ndo nitaachia album.
Nataka kujua changamoto yako katika show kipindi ukiwa katika siasa, ushawahi kuipata show labda
Na nishapata show nyingi na naenda nafumua, napata hela napeleka kwa wananchi wangu.
hamna changamoto labda yote unakutana nayo, pengine labda diwani vipi bana
Hamna, sijaona changamoto yoyote. Sijaona changamoto ndugu yangu. Hamna changamoto hii.
kabisa.
Mambo ni mazuri, naenda nafumua show, nikirudi narudi kwenye udiwani kwa sababu udiwani haukuzuii kufanya show. Na huyu dada anatoa gari yake. Naye dada naye umetuona hapa kwenye interview ndo. Hapana jamani wewe tu. Hii gari nilikuwa nimezuga kama ni yangu, naona mwenye gari amekuja. Vitu ni vigumu.
Baba Levo, kwa kumaliza kabisa, una lipi la kuambia Tanzania kwenye
All in all, watu wa subscribe kwenye YouTube channel yangu au sio bana, Baba Levo. It's good, au nenda kwenye Instagram yangu official Baba Levo. Angalieni kazi zangu, naachia ngoma nyingine soon.
Possible, subscribe ili uweze kuwa wa kwanza kupata mangoma yangu. Mimi naitwa Baba la Baba, Mheshimiwa D Moko D1, au sio bana? Tukutane YouTube.
Of course mtazamaji wa Kaskazinimix, ladies and gentlemen, leo ni siku nzuri, tumeingia katika viwanja vya hapa Sabasaba jijini Dar es Salaam ili kuweza kupiga story mbili tatu na baadhi ya wasanii ambao wameweza kufika hapa kuja kuonyesha kile kitu ambacho na wao wameona kuja kukiintroduce katika jamii ili mwisho wa siku wakawe watu pekee ambao wanaweza kufanya mengi na wakafikia mbali. Sasa moja kati ya msanii ambaye tumeweza kukutana naye hapa na tukaanza naye story siku ya leo ni Baba Levo. Na mimi nikwambie tu kitu kimoja, endelea kutazama Kaskazinimix. Nyuma ya kamera kasimama mwanangu sana Devi, mimi ni Tori Nko, Torynko.